الحمد لله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم، رفع السماء وزينها بالنجوم، وأمسك الأرض بجبال في التخوم، صور بقدرته هذه الجثوم، ثم أماتها ومحى الرسوم، ثم ينفخ في الصور فإذا الميت يقوم، ففريق إلى دار النعيم وفريق إلى نار السموم، تفتح أبوابها في وجوههم، لكل باب منهم جزء مقسوم، وتوصد عليهم في عمد ممددة فيها للهموم والغموم، يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم، فما منهم مرحوم. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة من للنجاة يروم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي فتح الله بدينه الفرس والروم. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين، فإنا لله وإنا إليه راجعون. أما بعد، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أولا أوصي نفسي ثم أنفسكم بتقوى الله سبحانه وتعالى، واعلموا أنما الفوز مع المتقين، كما قال سبحانه وتعالى في كتابه تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم, wapenzi watukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza hatuna budi kuziregesha shukrani za dhati kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa mingi ambayo kwamba kwa neema nyingi ambazo kwamba ameweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufanyia sisi, neema ambazo kwamba hazina idadi, na hata kama mwana wa Adamu ataweza kujaribu kuzihesabu neema za Allah, ajue ni neema ngapi Mwenyezi Mungu alizompatia mwanadamu, basi Mwenyezi Mungu kishasema ya kwamba hawezi kuzidhibiti. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata kama mwana wa Adamu atajaribu kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu alizompa ili aweze kujua ni ngapi, basi fala budda alaihi an ya'lama annahu, yafaa fahamu kwamba yeye hana uwezo wa kuzijua neema za Allah ni ngapi, ni nyingi sana. Lakini miongoni mwa neema zake ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo ameweza kutupa sisi neema kubwa kubwa ni hizi neema za uzima, hizi pumzi ambazo kwamba tuko nazo. Wengi wamekosa neema ya pumzi. Wangapi na wangapi tena ambao kwamba muda kama huu wako hospitalini, wanasaidiwa kupumua na mashine, wanalishwa kwa mapaipo, hawawezi kula kawaida. Wangapi tena ambao kwamba hivi sasa wako mabarabarani wanapata maajali, wengi sana. Na wengine jana siku ya Alhamisi waliweza kuandaa kanzu, wakaandaa na marashi mazuri ya kwamba kesho yaumul jumaa nitaweza kufika msikitini na mimi kusikiliza mawaidha, kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walakin bil asaf, kwa masikitiko makubwa, istaiqidhu wa hum mayituna, wameweza kuamka, wala yataharakuna, na wala hawatingishiki katika vitanda vyao. Wameamka wajipata washakufa tayari, hawatingishiki. Na jana walisema kesho nitakuwa ndani ya msikiti.
Mwenyezi Mungu neema ya pumzi amewakosesha. Mimi na wewe neema kama hiyo tumepewa, si ujanja wetu wala uwezo wetu wala nguvu zetu, bali ni taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi kushukuru kwa uchache kusema alhamdulillah, ama kwa wingi kuweza kufanya yale matendo mema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia na kuyaacha yote mabaya ambayo Mwenyezi Mungu anayachukia na wala hayaridhii. Thumma salatu wassalam ala khairi khalqillahi habibina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha salama salamu pia zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam popote alipo. Huwa kana maana fi dunia, tulikuwa naye ndani ya ulimwengu wa dunia, lakini ameweza kufariki. Hivi sasa tunasikia tu kwamba alikuwa Mtume Muhammad, alikuwepo, alifundisha makarimil akhlaqi, alifundisha ibada, akafundisha mengi mazuri. Tunamsikia anatajwa Mtume Muhammad, lakini kwa sasa hatumuoni, ameshafariki zamani, ameenda Mtume Muhammad. Na hii ni dalili tosha ya kwamba ana wa anta kulluna, sote sisi tunaelekea huko alikwenda Mtume Muhammad, nayo ni mauti, hayako mbali, kwani Mtume Muhammad ameweza kutuonyesha alama hii ya kufa kwake kwamba hapana shaka na sisi pia tutafariki. Ahbaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, alana, hivi sasa, taalau mai, sasa njooni na mimi ndugu zangu, linandhura, tuweze kuangalia hizi dakika kidogo tulizo nazo, tuangalie kaifa yuwaswisuna shaitanu, kwa nini Ibilisi laanatullahi alayhi wa alayhi ma yastahiqu min Allahi, kaifa yuwaswisuna shaitanu, kwa nini Ibilisi anatutia wasiwasi sisi wana wa Adamu? Kwa nini sisi Waislamu yuwaswisuna shaitanu, anatutia wasiwasi Ibilisi yule aliyelaaniwa? Kwa nini anatupatia wasiwasi? Anatupa wasiwasi ya kwamba ibada za Allah ziwachwe pembeni, anatupa wasiwasi ya kwamba hakuna kutoa sadaka, hakuna kuswali wala kufanya mema. Anatupa wasiwasi ya kwamba tushughulike na dunia tu kutafuta riziki, tuzisahau swala. Kwa nini? Limadha yuwaswisuna shaitanu, ana lengo gani Ibilisi laanatullahi alayhi? Kuna kitu gani ambacho kwamba kinamfanya Ibilisi atutie wasiwasi sisi wana wa Adamu wa zama za leo, mpaka ukiingia msikitini watamani mawaidha yaishe, utoke uende zako, maana msikitini kama vile kuko moto yani. Watamani utoka saa ngapi msikitini uende zako, au unaingia msikitini baki dakika 10 na bado watamani mawaidha yaishe uende zako. Hadha amalu shaitani, hii ni kazi ya Ibilisi laini, ndiye anaifanya. Salimadha yuwaswisuna shaitani, kwa nini Ibilisi anatutia wasiwasi? Kwa nini yuko na sisi ndani ya ulimwengu wa dunia? Hataki kutuachilia kuzifanya ibada za Allah, hataki. Tukiingia ndani ya kheri, ndani ya swala, shetani yuko na sisi atutia mawazo. Uko ndani ya swala waisoma tahiyatu na uko katika rukuu, watahamaki waisoma alhamdu, umesujudu. Hii ni kazi ya Ibilisi laini. Umeingia ndani ya swala, mawazo kibao, stress kibao ndani ya akili yako, wala pale kwenye swala haupo. Hii ni kazi ya Ibilisi laini. Uko msikitini umeketi, watamani mawaidha isha saa ngapi nikaenda zangu. Hadha amalu shaitani, hii ni kazi ya Ibilisi. Swala, limadha yuwaswisuna shaitani. Sasa kwa nini huyu Ibilisi huyu yuko na sisi wana wa Adamu, yutupatia wasiwasi? Kwa nini? Kwa sababu inayofuatia anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya surati al-Baqara kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam maneno mazito sana. Anawaambia wale waumini wenye kufanya ibada na swala. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad awapatie waumini hii bishara njema hii, wale wenye kuzishika swala kisawasawa, wale wenye kuharakika. Ikifika Ijumaa hana raha, anajiandaa mbio mbio kwenda msikitini. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad awaambie watu hawa wema, awaambie haya mazuri yanayokuja, na haya mazuri haya bila shaka ndiyo.
Atutie wasiwasi, swala tuziache, ibada tuache pembeni, mabaya tuyaweke mbele. Anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Surati al-Baqara, wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Haya ni mambo ambayo kwamba shaitani laini hayataki. Mwenyezi Mungu anasema, waambie Muhammad wale wenye kuamka alfajiri ya baridi, upe habari hizi kwamba wakifariki leo ama kesho, waambie wasiwe na wasiwasi kwamba pepo ni yao wao, iko na matunda ndani yake hiyo pepo wanapewa. Waambie wataipata pepo yangu. Mwenyezi Mungu anasema kabisa, waambie ndani ya pepo hiyo yamo matunda ndani yake sampuli sampuli, kisha waambie wahum fiha khalidun, wao watakaa milele ndani ya pepo. Haya mambo ya pepo pepo haya Ibilisi laini hayataki kuyaona, hataki tukaingie peponi. Ndio maana anatuambia tusubiri mawaidha, bakia dakika 10 tuingie ndani ya msikiti. Sasa kama makhatibu vile, bali bil asaf hata makhatibu hawaingii msikitini bakia dakika 10, ndio wanaingia mapema. Ni suna khatibu achelewe kidogo siku ya Ijumaa, lakini kwa sasa suna hii iko kwa maamuma, wanachelewa wao, si kawaida yao, si bure. Ni Ibilisi laini ndiye anayetushawishi ndugu zangu katika imani, maana huyu ni adui, hataki tukakanyaga ardhi ya pepo. Allah akasema, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, huyu Ibilisi huyu kwenu nyinyi wana wa Adamu, sikizeni kabisa, aduwwun ni adui mkubwa sana huyu, fattakhidhuhu aduwwa, mfanyeni adui Ibilisi kama huyu, maana yeye hawataki nyinyi mazuri, muda wote awashawishi mabaya tu, cheleweni swala tu, fanyeni kuweni nyuma katika ibada za Allah. Wataka kutoa sadaka, wajiona huna kitu. Yaani uzito huo Ibilisi laini ndiye anayetupatia. Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hataki bwana huyu tukakanyage ardhi ya pepo. Kwa sababu gani hataki? Peponi kuna nini mpaka Ibilisi laini hataki? Ahbaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Imam Ali radhiyallahu anhu, sahaba huyu Ali anayazungumza mazito sana katika maneno yake ya dhahabu, anawaambia wana wa Adamu, wa amal lidari ghadan ridwanu khazinuha aljaru Ahmad warahmanu ashau baniha. Anasema mwana wa Adamu, sikiliza, wa amal lidari ghadan, fanya matendo mema kwa ajili ya nyumba ya kesho ile ya peponi kule, fanya mema, jitume kwa ajili ya nyumba ya kesho ile. Ridwanu khazinuha, mlinzi wa pepo ni malaika Ridwan, ndiye mlinzi wa ile pepo. Kisha anasema aljaru Ahmadu, jirani yako ukiingia peponi kule ambapo kwamba utaketi naye hapa karibu yako ndani ya pepo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha warahmanu baniha, kisha mjenzi wa pepo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, ndiye aliyejenga pepo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upande wa kuumba hakuna anayemfika, yeye ndiye muumbaji mzuri. Lakini Mwenyezi Mungu aliiumba pepo, alafu akasema pepo yangu nimeiumba na mwenyewe na sifu ni nzuri, pepo yangu ni nzuri. Yani Mungu akiumbe kitu alafu akisifu kwamba ni kizuri, nani atapinga? Mchina tu. Mchina atengeneze nyumba madhubuti, Mchina alafu aseme hii nyumba nimeitengeza iko sawa. Mchina huwa nyumba hiyo iko vipi? Bila shaka iko imara sana. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe sasa anasema pepo nimeiumba na hiyo pepo ni nzuri sana. Miongoni mwa neema za peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandaa mahurul ain, wale wanawake wazuri ambao kwamba wanafaa waumini wakeshe kwa ibada, wakapate hawa wanafaa waumini waoe, wasifanye zinaa, wakapate wanawake kama hawa. Amewaandaa kule peponi Mwenyezi Mungu. Alafu wanawake hawa Mwenyezi Mungu akawasifu akasema pia ni wazuri wanawake hawa ndani ya Suratul Waqi'a. Mmoja miongoni mwa wacha Mungu ambaye kwamba alijipenda kwa ibada, alijizatiti kwa ibada, hana mchezo na ibada, alikuwa anaamka ule usiku wa manane, ule usiku wa saa 9 kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Naam, hunaka ibadur rahman, wako waja wa Mwenyezi Mungu ambao wana tabia hiyo.
Wanazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile haja zao, ule muda ambao Mwenyezi Mungu huwa anashuka katika ulimwengu wa dunia, alafu Mwenyezi Mungu ananadi maneno, anasema hal min sa'ilin fa u'tiya, hal min maridhin fa ushfiya, nani mwenye kuomba nipe anachokitaka, nani mgonjwa niponeshe maradhi yake. Mwenyezi Mungu kwa hadithi ya Mtume Muhammad anashuka kila siku hapo juu mbingu wa kwanza, anauliza watu saa 8 za usiku, au maulamai wakasema thuluthi ya pili, ile muda wa saa 9 za usiku. Wenyewe wamezungumza maulamai ya kwamba anashuka Mwenyezi Mungu anauliza, nani mwenye chake nimpe, mwenye kutaka nani, mwenye maradhi nani? Muda huo kila mwenye maradhi yake anafaa ainuke, mwambie Mwenyezi Mungu, ana mimi nina maradhi makubwa, lakini watu hawainuki usiku huo, wanasubiri kwenda kwa waganga wakatibiwe. Kumbe Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kila siku usiku, nani mwenye maradhi niponeshe, mwenye matatizo na stresi nani nimuondolee matatizo yake, mwenye shida nani? Mwenyezi Mungu anauliza. Muda huo wengi katika sisi tunaotumia aweza kuwa tumelala, wengine sisi alhamdulillah tumelala muda huo usiku, tuna afadhali si tuliolala. Walakin hunaka baadhi nasi, lakini kuna watu mustaqiduna fi hadhihi saa, katika muda huu wako macho hawajalala, lakini wallahi wanaoyafanya ni matendo ya kifirauni. Wangapi wako macho muda wa saa 9 za usiku, muda wa saa 8 za usiku? Wangapi wako macho? Wengi wako macho, lakini anachokifanya anawatch Arsenal, anachokifanya anapiga jaba, anachokifanya anafanya mambo ya kichafu chafu tu. Afadhali na Mwenyezi Mungu ananadi, anasema nani mwenye shida zake nimpe? Aina almu'minuna, waumini wa kweli muda huo wako wapi? Wamelala, wanapiga usingizi au wana afadhali kuliko wale ambao kwamba wanaruka muda huo kwenda kuwaroga na wengine. Sasa hunaka ibadu rahman, wako waja Mwenyezi Mungu wanaamka usiku kumlilia Mwenyezi Mungu kwamba ya Allah, nina shida fulani mimi, e Mwenyezi Mungu nina mastresi fulani, e Mwenyezi Mungu sina pesa, ni maisha magumu. Wanamnong'ozea, wanazungumza na Allah muda huo. Na Mwenyezi Mungu amesema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mwenyezi Mungu amesema wazi wazi kwamba sikizeni waja, niombeni na mimi nitawajibu. Leo unaweza kushangaa sisi waumini wa leo tunaomba dua nyingi lakini hatujibiwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekosa sharti za dua. Unamwomba Mwenyezi Mungu wakati wewe mwenyewe una midhambi chungu nzima, Mwenyezi Mungu atakujibu vipi wewe? Unamwomba Mwenyezi Mungu swala hujaishika kisawasawa, vipi Mwenyezi Mungu atakujibu? Mwanzo fanya yale matendo ya Allah, alafu ndio muombe Mwenyezi Mungu unachokitaka, atakupa tu. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, Mwenyezi Mungu hawezi khalifu ahadi yoyote, hasa kwa muumini wa kisawasawa anayeswali swala ya kisawasawa, mchaji Mungu kweli kweli, alafu ainue mikono, Mwenyezi Mungu na mawazo, hebu nipatie faraja mimi, Mwenyezi Mungu nina shida, hebu niponeshe. Kwa nini asipewe huyu? Yaquluna alulama, walizungumza kisa wenyewe wasomi mashehe zetu, wanasema walikuwepo watu wawili, waumini wa sasa hawayawezi mambo haya. Alikuwepo shekhe na mwingine asiyekuwa shekhe ambaye kwamba ni pasta. Walikuwa wanatembea safari yao watu wawili hawa, shekhe na pasta. Linadhara, angalia muumini, muumini wa kweli hafaa kwamba dua inakatalika. Hapana, Mwenyezi Mungu anakujibu. Ukiona dua yako haijibiwi, jua unayafanya mabaya. Mwenyezi Mungu kishasema mkiomba nitawajibu tu, lazima nitawajibu tu. Lakini tunaziomba dua nyingi sana, Mwenyezi Mungu labda hatujibu, au pengine watujibu wenyewe hatujui. Mwenyezi Mungu aweza muomba gari asikupe, pengine akipa gari utagonga utakufa tu, anakupa chengine. Lakini baadhi yetu hata tukiomba hatupewi chochote kwa sababu ya madhambi yetu tuliokuwa nayo. Hawa walikuwa wanatembea waumini. Muumini ni mtu ambaye kwamba anatisha sana. Muumini si mtu ambaye kwamba ategemea waganga, hapana, anategemea dua tu. Addu'a silahul mu'mini, dua ndiyo silaha ya muumini. Muumini akiinua mikono, Mwenyezi Mungu kamdhulumu fulani, shughulikia yeye, huwa hachukui round, anashughulikiwa tu. Lakini waumini wa leo hakuna hizo. Hawa walikuwa wanatembea shekhe na pasta, kafika mahala, safari ndefu, njaa kibao imejaa, wakasema tuombe dua hapa, Mwenyezi Mungu alete chakula. Mimi ni pasta, wewe ni shekhe, tuombe dua sasa, Mwenyezi Mungu atuletee chakula kwa imani zetu za Kiislamu. Sasa shekhe akasema, pasta akasema, mimi nitaomba dua mimi mwanzo, alafu ndo wewe, alafu chakula kije. Akaanza pasta kuomba dua, akaomba kivyake vyake yeye kwa imani yake, na chakula kikaja pale, wakala wakashiba, wakaenda zao. Wakatembea tena, safari ikawa ndefu, Mashehe wa sasa, sisi tunaozungumza, waumini wa sasa, dua zetu tukiomba tunajibiwa, kwa sababu tunayoyafanya ndio manake pengine hatujibiwi. Shekhe akaanza kuomba dua, akasema kumbe wewe hujui Uislamu walivyo, ngoja nitakuonyesha sasa. Akaomba dua, dakika si nyingi, kikaja chakula kingi, wakala na wakashiba, wakaenda zao, kushinda kile cha pasta. Walipomaliza kula kule mbele, safari imeisha, wakawa wanaagana. Sasa shekhe anamuuliza mwenzake, sikiliza bwana, mimi nimeomba dua Mwenyezi Mungu alete chakula na Mwenyezi Mungu amesema akiombwa anajibiwa. Sasa wewe, mimi ni Muislamu, wewe umeombaje dua yako mpaka Mwenyezi Mungu akaleta chakula? Umeomba vipi wewe pasta? Hebu niambie habari. Pasta akasema mimi sikuomba dua, mimi nimwambia Mwenyezi Mungu, sikiliza Mwenyezi Mungu, kwa baraka za huyu shekhe huyu lete chakula tule, ndio Mwenyezi Mungu akaleta chakula. Kwa hiyo nimekutumia wewe shekhe, si mimi kama mimi. Huo ndio uumini walivyo, uumini wa kweli. Nimetumia wewe shekhe, kwa baraka za shekhe Mwenyezi Mungu lete chakula tule, ndio maana yake kikaja. Wakagana wakaenda. Almu'minuna al-yawm, waumini wa leo hata wakiomba dua vipi na kuwa mitihani tu, ndio maana yake mwisho wanaishia kwa waganga kutafuta tiba zinginezo, maana Mwenyezi Mungu amewacha pembeni. Amka usiku huo uombe Mwenyezi Mungu, omba dua kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakujibu. Yule bwana alikuwa anaamka usiku mwenyewe kuomba dua, kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi siku moja ilikuwa desturi yake kuamka usiku. Siku moja kazidiwa na usingizi, mwenyewe akalala, usingizi ukampitishia, lakini Mwenyezi Mungu akamletea katika ndoto yake. Waja wa Mwenyezi Mungu huwa wakilala ndoto zao za kiucha Mungu cha Mungu tu, na wale watu wa maasia wakilala ndoto zao za kiuchauchawi na kimaasia maasia tu. Mchaji Mungu akilala anayoyaota ni tofauti na yule mwanga analala anavyoota, ni tofauti na yule mwenye kufanya uzinifu. Mwenye kufanya uzinifu akilala anaota wale mahawara wake kwamba ananipenda sijui nini hivyo tu, lakini mchaji Mungu akilala anaota mambo ya kichaji Mungu chaji Mungu. Akhbarana Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alaikum bitaqwallah. Huyu alilala, singizi ukapita, singizi ukampitilia, kiamu laili kikamshinda kusimama. Basi Mwenyezi Mungu akamletea mmoja katika mabinti wa peponi, akawa anamwangalia katika usingizi. Yule binti akimwangalia alivyokuwa ni mzuri, uzuri wa kimaajabu, maana Mwenyezi Mungu kawaumba alafu kawasifu kwamba nuru na bibi jamani wazuri. Akaletewa ndani ya usingizi, akamwangalia alivyokuwa ni mzuri, alafu yule binti anamwambia, huyu bwana, wewe mbona leo umelala? Kwa nini umeghafilika? Mbona kiamu laili leo kimekushinda? Kwa sababu gani? Kwani hunitaki mimi kule peponi? Utanikosa mimi. Ghafla bwana akazinduka ndani ya usingizi, akaamka, akaketi kwenye kitanda, akajiuliza maswali, akaleta taswira yule binti alipokuwa, akasema na mimi siwezi kukukosa. Toka siku hiyo akaendelea na kiamu laili ila akhiri lahadhati, mpaka mwisho wa pumzi zake. Limadha yuwaswisuna shaitani, kwa nini Ibilisi Waislamu atupa wasiwasi sisi wana wa Adamu? Kwa nini Ibilisi anatuambia tuwe bizi na dunia kutafuta pesa? Kwa nini swala ziacha nyuma swala? Mtume Muhammad, hadithul Qudus, Mwenyezi Mungu anasema ya abdi, e mja wangu, khalaqtuka lilibadati fala talab. Sikiliza nikwambie mja wangu, maana kuna watu wao wako bizi na dunia kwamba ameshughulika kutafuta pesa mpaka ibada ziacha pembeni, yuko bizi sana mwenyewe. Mwenyezi Mungu amwambia sikiliza, khalaqtuka lilibadati fala talab, nimekuumba ndani ya ulimwengu wa dunia kwa ajili ya ibada, si chinginecho. Basi fala talab, usicheze na ibada hata kidogo. Wadhamintu alayka rizqaka fala tatab, na nikachukua dhamana kwamba riziki yako nitakupa mimi, usipate tabu. Hizi riziki ambazo kwamba zatufanya wengine sisi kuziacha ibada za Mwenyezi Mungu, hizi riziki hizi ni dhamana ya Mwenyezi Mungu amesema atatupa tu riziki. Wangapi wanaogopa kuoa kwa sababu ya riziki hakuna? Wengi sana. Kumbe riziki Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayezitoa, si mtu mwingine. Al-Asma'i, Ismail mmoja katika wachaji Mungu huyu aliulizwa maneno akaambiwa hivi, ma siru zuhdaka, ma siru zuhdaka. Al-Asma'i, tupe habari, mbona umchaji Mungu sana Ismail? Mbona umchaji Mungu sana? Tunakuona dunia umeiacha, hushughuliki na dunia, wewe ni ibada tu. Siri yako nini Ismail? Umeona nini mpaka uchaji Mungu wako ni mkubwa sana mpaka tunauona wa maajabu? Hebu niambie, tuambie siri yako Ismail. Akasema naam, ndiyo, mimi uchaji Mungu wangu kuna mambo matatu yanayonifanya mimi dunia niache pembeni, nishughulike na akhira tu, kwa sababu alimtu, nimejua anna riziki la yaakuluhu ghairi, kwamba riziki yangu Mwenyezi Mungu alionipangia, nimejua kwamba hakuna mtu yeyote ambaye kwamba atakula riziki yangu ambao Mwenyezi Mungu ameiandika kwamba ni yangu mimi.
Nimejua hakuna atakayeila, mimi peke yangu tu. Nilivyojua hivyo, moyo wangu ukawa na amani, ukawa na itminani, utulivu moyo wangu, sinyang'anyi mtu, siibi mtu, maana nimejua riziki yangu itakuja tu Mwenyezi Mungu aliyoiahidi. Aqulu ma qad sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Ahbaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mara thania, kwa mara ya pili tena, usi nafsi, naihusia tena nafsi yangu, thumma anfusakum bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala, alafu ndipo kuzihusia nafsi zenu na nyinyi kwa swala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Limadha yuwaswisuna shaitanu, swali tu, kwa nini shetani atupa wasiwasi mpaka ibada twaziona ziko moto hatuzishughulikii? Kwa nini shetani atutia wasiwasi? Kwa nini? Kwa sababu ndugu zangu katika imani, tunayarejelea haya, shetani hatutakii mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qaada yauman, aliketi siku moja Mtume Muhammad na maswahaba zake wale wachaji Mungu, al-ashab, masahaba wa Mtume Muhammad. Siku moja Mtume aliketi nao muda wa usiku, akawa anawaangalia ule mwezi unavong'arang'ara. Kisha Mtume akawageukia maswahaba zake akawaambia, maswahaba zangu, sikizeni habari ninawapa. Lakini si maswahaba zangu peke yake, hata wale wenyewe ambao kwamba nao wanaochaji Mungu pia wanazungumziwa hapa. Mtume akawaambia maswahaba, sikizeni kabisa, innakum, nyinyi maswahaba zangu nyinyi, satarauna rabbakum iyana kama tarawna hadha alqamar yawm alqiyama. Innakum satarawna rabbakum iyanan kama tarawna hadha alqamar. Siku ya Kiyama jamaa, mkiingia peponi, maswahaba zangu nakwambieni habari nzito, chukueni hizi. Satarawna rabbakum iyanan, mtamuona Mungu wenu, Mola wenu aliwaumba ndani ya pepo, mtamuona wazi wazi. Atakuja ndani ya pepo Mwenyezi Mungu, na wachaji Mungu watamuona Allah ndani ya pepo. Leo wakimuona rais live kwa macho yao, watu wanasikia raha, wamemuona mtu mkubwa, mheshimiwa. Kumbe ndani ya pepo tukiingia tutamuona Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na kwa bahati nzuri hadithi ni Bukhari na Muslim, muttafaqun alayhi, haina shaka kabisa, wazi wazi ni sahihi hadithi kwamba Waislamu waumini wa kweli watamuona Mwenyezi Mungu ndani ya pepo. Neema iliyoje wewe, neema kubwa sana kama hii. Kisha Mwenyezi Mungu anaingia ndani ya pepo, anafuata nini ndani ya pepo? Anaingia na wasalimia watu wa peponi, anawaambia asalamu alaikum, watu wa peponi, amani juu yenu. Kisha anawauliza swali, hal raditum, hizi nilizowapa, hizi neema za peponi nilizowapa, mmetosheka ama bado? Mwenyezi Mungu muda huo anaingia ndani ya pepo, kila mmoja ameketi anakula vyake, mwenye kula hiki wala mwenye kustarehe vile yastarehe, yani wampewa vitu. Sasa Mwenyezi Mungu anaingia ndani ya pepo sasa, anawauliza wachaji Mungu waliokuwa wakiswali, wakiishika swala, wakiingia msikitini mapema, anawaambia hal radhitum, je, mmeridhia nilivyowapa? Maana mliamka alfajiri na baridi mkaswali nyinyi, mliacha zinaa mkajitahidi nyinyi, hamkuwa washirikina nyinyi, hamkuwachukia wengine, hamkuwekeana bifu. Je, nakuulizeni, hal radhitum, mmeridhia nilivyowapa? Wenyewe wanashangaa watu wa peponi, wanamuuliza Mwenyezi Mungu, wama lana la narda waqad a'taitana ma lam tu'ti ahadan min khalqika. E Mwenyezi Mungu, kwa nini tusiridhie sisi? Untupatia vitu vyote hivi alafu tusiridhie mimi? Kwa nini tusiridhie sisi Allah? Si tumeridhia, untupa vingi. Mwenyezi Mungu awauliza, maana Mwenyezi Mungu ni tajiri, ni bilionea na wala hakuna mfano wake na hatatokea. Anauliza, je, uwazidishie? Nataka uwazidishie tena, uongezee hivyo nilivyowapa, niuongezee, mjue mimi ndio mimi. Mwenyezi Mungu yeye ndio yeye bwana, na amesema Mwenyezi Mungu kabisa, mkimuomba atawajibuni. Watu warudi kwa Allah, wanataka msaada, waamke usiku wamwombe Mwenyezi Mungu. Dunia imekuwa moto mata, yani njaa nyingi sana. Mwenyezi Mungu tajiri yupo, amesema niombeni nitakujibuni. Amka usiku, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi mbona maisha magumu. Mwambie, usiende kwa babu, babu hatakusaidia chochote. Anauliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka uwazidishie vingine. Wanasema kitu gani? Anasema uhillu alaikum ridwani Na wahalalishieni sasa radhi zangu. Sasa mimi Mwenyezi Mungu ninawaridhia sasa, nakupendeni sasa, na hakuna siku nitakukasirikieni. Uhillu alaikum ridwani, radhi zangu nakupeni watu wa peponi, hakuna siku nitakukasirikieni. Watu wa peponi hao bwana, ndio Ibilisi lain yuwasiwisuna, atutia wasiwasi tusifike huko sisi wenyewe. Watu wa peponi watakuwa huko peponi wanaulizana, kuuliza watu wa motoni, nyi watu wa motoni, mbona mmeingia motoni? Ma salakakum fi saqar, kwa nini mmeingia ndani ya moto? Mna shida gani? Hii pepo hamkuiona, mbona mmeingia motoni nyinyi? Watu wa peponi wanauliza siku hizo. Watu wa motoni wenyewe wanajibu kuwajibu watu wa peponi, qalu lam nakum minal musallin, ndio tumeingia motoni kwa sababu tulikuwa hatuswali, tulikuwa hatuswali sisi, hatushiki swala kabisa yani. Alafu Mwenyezi Mungu alijue swala ya tisha. Mwenyezi Mungu ndani ya surati Al-Maun akasema fawailul lilmusallina, ole wao wale wenye kuswali swali, wale wenye kuswali ole wao. Wailun ni adhabu kali. Wakasema maulama wa tafsiri ya kwamba ni jangwa miongoni mwa majangwa ya motoni. Basi Mwenyezi Mungu anasema ole wao wenye kuswali, lakini akaendelea mbele pale akasema alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao kwamba wanasahau swala zao, wanajisahau sahau. Wengine bilaza tu kwa masikitiko makubwa wanasahau pia kwamba leo ni Ijumaa, yani wanasahau kabisa kwamba ni Ijumaa, na yeye si khatibu, lakini ana shughuli zake, anasema ngoja tu ikipiga saa 6:20 naingia msikitini, nasikiza mawaidha dakika 10, alafu naenda zangu mitini, naenda zangu. Watu wako hivyo bwana. Ahbaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hotuba za nyuma tulizungumza namna Mama Sofia alivyodungwa mkuki na Abu Jahali katika tupu yake ya mbele. Mama Sofia, huu Uislamu atoka mbali sana, acha saa hii mpaka swala tunaingia msikitini muda tunaotaka. Uislamu atoka mbali sana, ulipatia watu shida. Leo Uislamu tuko nao maji ya kunywa, tunaochezea chezea tu kama vile mdoli yani. Ahbaba Rasulillah, Uislamu atoka mbali. Sofia aliteswa na Abu Jahali kwa sababu ya Uislamu, alidungwa kisu katikati ya tupu yake ya mbele, Sofia huyo. Lakini Mtume Muhammad alikuwa anampitia Sofia, anamtembelea Sofia pamoja na Yasir na Ummu Yasir na Abdullah bin Yasir. Hii familia hii alikuwa anitembelea Mtume, anaiambia nyinyi maswahaba zangu mwateswa kwa ajili ya dini nyinyi, sikizeni nawaambia habari, abishiru ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, chukueni bishara njema watu ya Yasir, msitingishike na dini, hata kama njaa ni kali, ugonjwa ukuwa mwingi, yani shida tupu tu, fanyeni subra, msitingishike. Abishiru fa inna maw'idakumul janna, abishiru ala Yasir, chukueni bishara njema watu ya Yasir, msitingishike mkaiacha dini. Nyinyi mwaingia peponi, nyinyi fanyeni subra. Na walifanya subra. Leo Waislamu wa leo njaa kidogo tushatingishika tayari, atafuta kwingine siko akatafute riziki, maradhi kidogo anaenda siko, subra zimetoweka. Waumini wa sasa wanatingishika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Yaqulu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi ashabi Rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika was salamata min kulli ithmin wal ghanimata min kulli birrin wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka al janna, anhar al janna, qusur al janna, na'im al janna, azwaj al janna, buyut al janna. Ibadullah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanhaakum 'anil fahsha'i wal munkari wal